Okay, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, naam bwana, Gamondi na Yanga basi. Je, hii kitu ina ukweli gani ama hii kitu imekaaje? Kisa Gamondi kupoteza michezo miwili mfululizo akiwa na timu yake ya Young African Sports Club, mchezo wa kwanza dhidi ya Azam, lakini mwingine pia dhidi ya Tabora. World Trending TV tuko hapa kwa ajili ya kukujuza kwa nini Gamondi na Yanga basi. Naam, nikukumbusha ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa. Cha kufanya, gusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga katika familia ya World Trending TV moja kwa moja, ambapo utapokea habari, taarifa na matukio. Utapokea update na notification zote ambazo World Trending TV tutaposti kuhusu tukio lolote. Basi kwa kusubscribe utakuwa tayari umejiunga katika familia moja kwa moja. Lakini usisahau kulike, comment, share na wana pia wapate kujua nini World Trending TV tunawasogezea watu wetu kila siku. Naam, e bwana, kuna picha fulani hapa zinazagaa sana zikimuonyesha kocha wa klabu ya Young African Sports Club Gamondi akiwa anawaaga mashabiki katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere pale jijini Dar es Salaam. Lakini pia kuna picha nyingine ikimuonyesha hapo akiwa uwanjani anawaaga mashabiki vile vile. Lakini kuna picha ya tatu akiwa amevalia mavazi fulani hivi kama ya urubani ama unaodha fulani hivi akiwa anapiga picha, kumaanisha kwamba hii ndiyo picha yangu ya mwisho nchini Tanzania. Bye bye. Hii imekaaje? Naam, World Trending TV bwana, tumefuatilia kiundani kitu tukagundua kwamba Gamondi sio kwamba anaondoka Yanga. Hapana. Gamondi na Yanga bado wako sana. Gamondi bado yuko sana Tanzania, Gamondi bado yuko sana katika klabu ya Young African Sports Club, wana Jangwani. Bado yuko sana. Lakini hizi picha bwana zilikuwa ni za Gamondi akiwa amerejea kutokea nchini kwao ambapo alipata likizo fupi, amekwenda kule kucelebrate na ndugu jamaa na marafiki na vitu kama hivyo. Sasa hii ilikuwa ni siku ambayo anarejea uwanjani ili mradi aje akutane tena na klabu yake ya Young African akiwa kama head coach pale. Hapa ilikuwa ni uwanja wa ndege wa Julius Nyerere ambapo mashabiki wengi sana wa klabu ya Young African Sports Club walijitokeza kuja kumpokea kocha wa timu yao ambao wanaiamini na kuipenda sana, Young African Sports Club. Naam, ndipo Gamondi alionyesha mikono still kama anawaaga ama ni kama anawasabai kwamba niliwamisi sana mashabiki. Lakini vipi kuhusu hiyo picha ambayo yuko uwanjani? Hii picha bwana haikuwa picha ya kuwaaga mashabiki, lakini hii ilikuwa ni picha ambayo ilipigwa katika uwanja wa Amani pale visiwani Zanzibar akiwa anawasalimu mashabiki wa klabu ya Young African Sports Club. Naam, hiyo ndio ikawa kama hivyo. Sasa watu wengi sana wanajua kwamba baada ya Young African kupoteza michezo miwili mfululizo, mmoja dhidi ya Azam FC lakini mwingine dhidi ya Tabora United, wakajua kwamba Gamondi anawahaga Yanga bye bye. Lakini kuna picha ya tatu ambayo Gamondi amevalia mavazi kama ya urubani ama unaodha. Hiyo picha hapo ni picha ambayo Gamondi alivaa kofia ya nahodha wa boti ya Azam Marine kipindi wakiwa wanaelekea visiwani Zanzibar kucheza mechi zao za ngao ya jamii, I think, ama ni mechi fulani, ilikuwa ni mechi fulani ambayo ilichezeka visiwani Zanzibar. Kwa hiyo Gamondi aliomba kuingia kwa manahodha, amekwenda kuomba cape na vitu kama hivyo, akapiga nayo picha ili aweke kama kumbukumbu zake. Sasa watu waka connect dot wakijua kwamba Gamondi na Yanga basi, yani kwamba ndo it's over, kila kitu kimekwisha, lakini haiko hivyo, hiyo ni uongo. Nikukumbusha ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa. Cha kufanya, gusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga katika familia ya World Trending TV, lakini usisahau kulike, kucomment, share na wana wapate kujua nini World Trending TV tunawadondoshea kila siku hapa hapa World Trending TV. Naam, e bwana, klabu ya Young African Sports Club na Gamondi bado wako sana. Gamondi ni bado kocha wa klabu ya Young African na bado ataendelea kuhudumu katika timu hiyo takriban misimu mitatu mfululizo ijayo hapo mbele. Ikitokea changes zozote, basi klabu ya Young African itatujuza.